Leo tunaleta taarifa ya kuhuzunisha sana inayotikisa mitandao ya kijamii baada ya mchekeshaji na mwanaharakati Eric Omondi kuposti video akimwonyesha mama mmoja kutoka eneo la Kariobangi South akiwa katika majonzi mazito kufuatia ajali iliyompata mwanawe wa kiume. Kulingana na maelezo yaliyotolewa na Eric Omondi, mtoto huyo mwenye umri wa miaka 4 tu alidumbukia kwenye mto uliopo eneo hilo tangu Jumamosi iliyopita. Sehemu inayoumiza zaidi katika mkasa huu ni kwamba mama huyu anafahamu na kuona kabisa eneo ambalo mwili wa mwanaye umenasa, lakini changamoto kubwa ni kwamba hana uwezo wala vifaa vya kuweza kuutoa mwili huo wodani. Vijana wa eneo hilo wamekuwa wakipambana usiku na mchana kujaribu kuingia mtoni kusaidia, lakini maji hayo yana kina kirefu sana na yanatembea kwa kasi ya hatari, jambo linalohatarisha maisha yao pia. Kupitia harakati zake maarufu za Team Sisi kwa Sisi, Eric Omondi ameweka wazi kuwa ingawa hawezi kufuta maumivu ya mama huyu, wanaweza kushirikiana kuchangia fedha ili kuajiri wapiga mbizi wa kitaalamu watakaofanikisha zoezi la kuopoa mwili huo ili uandaliwe kwa ajili ya maziko ya heshima. Eric Omondi ameweka wazi namba rasmi za msaada mitandaoni na kuwasihi wasamaria wema kujitolea chochote walichonacho kwa ajili ya familia hii unapitia wakati mgumu kwa wakati huu. Maoni yako ni yapi wewe mwana Big Bongo TV juu ya mshikamano huu ambao umekuwa ukiokoa maisha ya wanyonge? Angusha maoni yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata updates za matukio mbalimbali yanayojiri every time, everywhere, worldwide.